Na hapa naomba nitoe onyo. Ni onyo ambalo nimeshalitoa katika fursa nyingine, lakini kwa sababu wako watu ambao ni kama agizo moja likitolewa linaingia sikio moja linatokea sikio la pili, niwakumbushe tena, tafadhali zingatieni maana, heshima na matumizi ya mafuta matakatifu. Wako watu ambao wanaweza kufika kwenye kanisa kama hili na mkilitazama vizuri, kwenye kuta zake kuna misalaba na viango vya mishumaa. Ina maana kwamba ni kanisa lililotabarukiwa. Kanisa hili limetabarukiwa mwaka 1908 na altare hii imetabarukiwa. Lakini unaweza kushangaa ukamkuta padre mzima anakuja anapaka mafuta altare, anapaka mafuta ambo hii, anapaka mafuta hayo mabenchi mliokalia, anaenda kupata kama mafuta ile katedra ya askofu pale, na sakafu na nguzo. Enyi mapadre, mmelogwa? Mnatambua kwamba huo ni usanii, huo ni uhuni, huko ni kurubuni na kudanganya watu. Tendeni mambo yaliyo sahihi, tendeni mambo yanayoeleweka, epukeni vioja na vituko. Dini yetu sio dini ya vioja na vituko, ni dini ya imani moja takatifu Katoliki ya mitume. Ni dini ya kweli, halali na sahihi. Tusitafute kuipeleka kivyetu vyetu. Tuishi imani yetu kama alivyotujalia na kututaka Kristo. Kwa hiyo tuwe makini. Sisi tumetumwa, tumeitwa tukawafundishe watu na kuwahubiria habari njema. Sasa tunapofanya vitu vya mizengwe mizengwe, hatuwafundishi watu na hatuwahubirii yaliyo mema. Kwa hiyo pale ambapo kuna mielekeo na vionjo visivyo sahihi, tujisahihishe, tujipange kufanya vema zaidi.